Kuhakikisha kwamba mnajichanga mkajenga madarasa na hatimaye serikali ya CCM ikawaletea walimu na ikawaunga mkono. CCM oye! Haya yote leo ndio tunayasherehekea kama mapinduzi makubwa ya maendeleo ya wilaya yetu na taifa letu kwa ujumla. CCM oye! Lakini niwaambie, niendelee kuwashukuru kwa sababu hamjamkubali yeyote mwenye nia ovu ya kuwagawa nyinyi, kuambia kwamba mtu fulani hafai na huyu hafai. Tunaendelea kuwa moja tukiamini imani moja ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwa moja, tushikamane. Tuhakikishe kwamba tunachapa kazi kwa maendeleo. Tuhakikishe kwamba hatuuzi ardhi ya kwetu hii, kwa sababu ndiyo maendeleo endelevu yanayojali maisha ya leo na kesho. Tunawaambia hivyo kwa sababu hakuna taifa lolote duniani ambalo linaweza likawa na maendeleo bila kuheshimu na kulinda ardhi. Na nyinyi viongozi wa huko nyuma, nahakikisha kwamba tunajua kwamba mmefanya kazi kubwa ya kulinda ardhi ya Simanjiro, mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba amani na utulivu iko ndani mwetu, mmefanya kazi kubwa ya kuendelea kwamba tunaishi kama watoto wa baba mmoja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na jambo lingine, tumshukuru kwa namna ya pekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunasherehekea miaka 46 ya kuzaliwa kwa CCM, tukiwa tayari tumeruhusiwa na serikali kufanya vikao vya hadhara. Na mimi nitoe ahadi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Simanjiro kwamba tutafanya vikao vya hadhara kwa amani na mshikamano na utulivu wa hali ya juu. Mheshimiwa DC, ambao una dhamana ya serikali ndani ya wilaya hii na shughuli zote zinazofanyika ndani ya Simanjiro, DC ndio mkuu wake. Sasa na mimi niagize kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya kwamba kero ndogo ndogo ndani ya wilaya hii tushirikiane, sisi chama tutafanya kazi yetu. Nataka nikuhakikishie hatutamuonea mtu. Najua tayari umeshatangaza hapo kwamba uko kazini, kwa maana vyombo vya kwako umeshaviagiza viko kazini kuchunguza kero za wananchi. Na mimi nakwambia Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuangalia, lakini na sisi hatua ya kwetu tunaenda kuchukua. Tuna hatua kuanzia ngazi ya matawi, kamati ya usalama au kamati ya maadili ya tawi, mkae mwajadili hao ndugu zetu. Hao ndugu zetu ni binadamu kama sisi, anaweza kakosea bila kujua, lakini mkikaa kwenye vikao na kumjadili na kumrekebisha, pengine anaweza akarekebika. Sasa na mimi niagize kwamba ngazi zote, matawi na kata, sihitaji tena nione jambo limeruka likaja ngazi ya wilaya bila nyinyi wenyewe kuchukua hatua. Sihitaji tena kuona sisi chama tumenyanyuka moja kwa moja bila kutambua ngazi ambazo ziko maeneo yetu na kuja ngazi ya wilaya bila nyinyi wenyewe kuchukua hatua. Ikitokea namna hiyo, maana yake mwenyekiti wa tawi utoshi na mimi nitachukua hatua. Ikitokea namna hiyo, maana yake kata, mwenyekiti wa kata husika, kero zinazidi na hakuna hatua yoyote ambayo umechukua, maana yake mimi nitashughulika na wewe. CCM oye! Na nadhani niwaambie ndugu wananchi, hatuombi, lakini tunataka mambo haya yaende kwa mujibu wa utaratibu wa sheria ya nchi. Lakini Mheshimiwa DC, kwa kuwa uko hapa, tunawapenda wawekezaji na tunapenda waendelee kuja ndani ya wilaya ya Simanjiro. Lakini niseme kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya, si ombi, lakini nasema hatuwataki wawekezaji wahuni ndani ya wilaya hii ya Simanjiro. Tunawataka wawekezaji wanaoingia wafuate utaratibu wa kisheria, wawekeze kwenye mashamba, wawekeze kwenye mifugo, wawekeze kwenye madini, hatuna shida nao, lakini wahakikishe kwamba watafuata taratibu zote za kisheria na wachangie maendeleo ya watu wetu. Hatuwaombi wawekezaji wachangie maendeleo ya watu pale walipowekeza, lakini tunawataka wawekezaji washiriki kwenye maendeleo ya watu. Hilo si takwa la serikali ya Tanzania, ni takwa la serikali ya dunia kupitia Structural Adjustment Program chini ya World Bank na IMF, ipo wazi. Kwa hiyo hatuombi, naomba iwe wazi, na nyinyi viongozi mlioko hapa niwape, niagize kwamba wawekezaji walioko kwenye maeneo yenu kupitia kusherehekea kwa kuzaliwa kwa chama chetu pendwa, sasa na nyinyi muwatafuta wawekezaji katika maeneo ya kwenu, Waje hapo mlipo, wahakikishe kwamba wanasurrender document ya uhalali wa kwao kuwa katika maeneo mnayowaongoza, kwa sababu mna majukumu ya kuwalinda nyinyi kama serikali. Mheshimiwa DC aliyoko hapa ana jukumu la kumlinda yeyote aliyewekeza, ana jukumu la kumlinda yeyote aliyopewa uwekezaji ndani ya wilaya hii ya Simanjiro kisheria, lakini lazima asurrender uhalali wake pale kwenye ofisi ya kwake. Na mimi nasema walioko huku kwenye vijiji vyetu wasurrender uhalali wa kwake katika serikali ya vijiji vya kwetu. Hatuombi, tunataka ifanyike hivyo mara moja. CCM oye! Haya matatizo yote yanatokea kwa sababu tunashindwa kuwa na data. Eti mwekezaji anaombwa documentation ya uwekezaji kwenye eneo lake, anasema siwezi kutoa kwa sababu nasumbuliwa sana. Nani amekupa kiburi kama hicho? Tunawataka mara moja washirikiane na serikali ya vijiji. Wakishaweka uhalali wa kwao kuwepo kwenye maeneo hayo, serikali itapunguza masuala mengi ndani ya watu na kisha kero nyingi zitaisha. Pengine wana uhalali, lakini kama hujaleta kwa serikali husika, uhalali uko wapi? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tusiwatese watu wetu. Wenye mamlaka kisheria ndani ya wilaya hii, CCM tunaagiza kwamba wafanye kazi ya kwao, wahakikishe kwamba wanatatua kero za wananchi. Kama wawekezaji tuseme kwenye ardhi, unakuta mtu Mheshimiwa DC anasimama kwa kujiamini akimiliki ekari 2000, 3000 ndani ya wilaya hii, lakini serikali ya husika ya kijiji haina taarifa yote na haipewi ushirikiano wote. Tunasema kwamba hiyo ni haramu na wabadilike. Tunawapenda, lakini wafuate utaratibu wa kisheria. CCM oye! Na niwaondoe hofu vijana wangu walioko hapa. Najua kwamba mna hasira mkiona kwamba kuna namna yoyote ambayo ardhi yenu inachezewa. Nataka niwahakikishie mimi ndio mwenyekiti wa wilaya. Hakuna wa kuniagiza, mimi ndio wa kuagiza. Nitashughulika na hao wote wanaowapa matatizo ndani yenu. Nitashirikiana nyinyi, lakini mliambiwa na mimi nisisitize kama alivyosema mwenyekiti wa kata, tusifanye tafiti kwa fitina. Tuhakikishe kwamba tunafanya uchunguzi na tunapata ukweli ndani kwamba kipi ni kipi, hata ukileta kwamba hata Mwenyezi Mungu anaweka mkono kwamba kuna ukweli hapa. Lakini fitina tulishaambiwa kwa imani ya CCM kwamba fitina kwangu mwisho. Usifitini, lakini kama kuna ukweli yote nataka nikuhakikishie, hao wote nitashughulika nao na hizo kero zitaisha. Badala nyinyi kuendelea kupata kero, wao ndio wataenda kupata kero kwa kuteseka kwa kukosa nafasi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimalizie tu kwa kusema kwamba Mheshimiwa DC, nikupongeze kwa namna ya pekee. Umeaminiwa na Mheshimiwa Rais na wanasimanjiro wamekuamini. Na imefikia mahali hata wengine tunakuogopa kwamba unanyatia ubunge wa Simanjiro. DC akisimama ana mvuto mkubwa kuliko yeyote aliyoko, na sio mzao na hana hata mwaka mmoja hapa. Mpaka nilisema kwa nini DC hajaondolewa, anataka kuja kunyatia kwenye nafasi yetu. Naomba DC na kupongeza, sio kinafiki, tunaona kazi yako, kazi yako iliyotukuka, kazi ambayo haina fitina, kazi inayoendeshwa kisomi, na ndio imewavutia wanasimanjiro wengi wakampenda Serera kuliko mwanasiasa yote ndani ya Simanjiro. CCM oye! Haya siyasemi kwa uongo. Juzi tu tumetoka kwenye uchaguzi wa wilaya hii. Aliokuwa anaongoza kwa kura nyingi kwenye mkutano mkuu wa wilaya ni Dr. Serera. Na nyinyi hamjamzaa. Nikasema huyu jamaa alitoka na kidawa kidogo huko kwao. Sisi wazao tumezaliwa hapa, tunaishi hapa, au Serera anapita kwa kura? Lakini jamani, hiyo ni kazi njema anayoendelea kufanya ndani ya kwetu. Endelee kumuunga mkono, kuhakikisha kwamba maendeleo ya wilaya yetu yanakuja vizuri. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Isa Ali Msangi. Ali Msangi. Mtafuata maneno nitakayo nasema. Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Tatumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu nisaidie.